Mungu utendaye ishara na ajabu nyingi, Mungu ambaye umetenda Bwana, kwa ajili yako tunaishi, ndani yako tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Unastahili sifa zote za mioyo yetu kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu asubuhi ya leo. Baba, pokea hizo sifa. Wewe peke yako unastahili Bwana, wewe peke yako unastahili Jehova, wewe wastahili kupokea heshima, kupokea utukufu, kupokea enzi, kupokea mamlaka. Wewe unastahili, hakuna kama wewe Bwana. Uinuliwe Jehova, utukuzwe katikati ya umati huu wa watu wako. Ee Muumba wetu, katika jina la Yesu aliye hai. Sante kwa sababu tuko mahali hapa kwa ajili yako tu, na macho yetu yanakutazama wewe. Unastahili Bwana, unastahili Yesu, uliyetununua kwa damu yako, kwa gharama ya damu yako umetuunganisha na umetufanya watoto wa Mungu. Pokea e Bwana, pokea e Bwana, pokea sifa e Bwana, pokea utukufu wote Bwana, pokea e Bwana, pokea e Bwana, katika kila jambo ambalo Bwana unatenda kwenye maisha yetu. Pokea, pokea sifa zote, heshima na adhama katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza asubuhi ya leo kwa matendo yako makuu katika maisha yetu. Sante kwa zawadi ya uzima na uhai. Sante kwa neema hata ya kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Asante kwa sababu kama si wewe hakuna hata mmoja wetu angeweza kuthubutu kudhani kwamba tungekuwa hivi tulivyo leo. Ni kwa neema na ni kwa ajili ya utukufu wako kwamba tunaishi, kwamba bado tu hai, kwamba Bwana tumeokoka, kwamba tumeitwa watoto wako. Kwa hiyo e Mungu, kwa nia ya dhati kutoka mioyo yetu tunakuhimidi wewe Bwana, tukikuadhimisha. Na asubuhi ya leo tuko tayari pia kupokea kutoka kwako tunavyoendelea kuabudu yale unayosema ndani ya mioyo ya watu wako katika ibada na katika neno na katika maombi na kila jambo. Yote e Mfalme yanafanyika kwa jambo moja tu, kukupa wewe utukufu wote na heshima na adhama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tunajikabidhi kwako kuwa vyombo vya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tukae, na kabla ya yote naomba watoto wazuri popote mlipo fumbeni macho yenu tuwaombee ili muende kwenye darasa lenu. Jehova Mungu, tunaombea watoto ili kwamba wakajengwe katika neno lako katika viwango vile ambavyo wataelewa, na wabariki walimu wanaojitoa kwa ajili ya kazi hiyo, ukawaneemeshe na kuwazidisha, na watoto hawa uwalinde wakaukulie wokovu, na hatimaye e Bwana wakafanyike watumishi wako watakaotimiza kusudi lako katika ulimwengu huu. Tunawakabidhi kwako kwa jina la Yesu. Amen. Basi nendeni polepole kwenye darasa lenu, na walimu Mungu awabariki pia kwa jinsi mnavyojitoa kwa ajili ya watoto. Bwana asifiwe. Amina. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya walimu wetu na watoto. Amen. Wanafanya huduma kubwa sana na Mungu hata waacha walimu. Amina. Basi karibu katika nyumba ya Bwana, na kama ni mara ya kwanza kuonana, nikupe heri ya mwaka mpya. Amen. Ni Jumapili ya pili ya mwaka. Namshukuru Mungu kwamba ametupa neema tena ya kuwepo nyumbani mwake. Bila kupoteza muda, nimepata neema ya kukuletea neno la Mungu. Naomba fungua Biblia yako ili twende kwenye neno la Bwana. Na tufungue Yeremia sura ile ya 29 mstari ule wa 10 hadi ule wa 11. Yeremia 29 mstari wa 10 hadi wa 11. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 10 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu.
kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na Bwana alibariki neno lake. Asubuhi ya leo nakuletea ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachosema kutembea katika mipango ya Mungu. Sema kutembea katika mipango ya Mungu. Sema 2021. Moja kati ya mambo ya msingi nitakayoyafanya ni kutafuta kutembea katika mipango ya Mungu Baba yangu juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu na kwa neema ya Mungu nitaweza. Amen. Haleluya. Nimekuwa nikifuatilia katika Jumapili ya kwanza, mchungaji alihubiri jambo jipya. Kwa hiyo mwaka ulianza kwa kishindo, tumeshaanza kutabiria kwamba Mungu yuko kwenye utendaji wake. Alafu asubuhi ya leo analeta tena neno linasema kutembea katika mipango ya Mungu. Huyu Mungu mwenye mambo mapya ya kushangaza kwenye maisha yetu anatuita sasa kwenye mkao wa kutembea ili tufike kule ambako atatushangaza. Bwana asifiwe. Ni jambo la furaha sana kujua kwamba Mungu anatushirikisha mawazo yake. Asubuhi ya leo nani alishakushirikisha mawazo yake? Mimi hata mke wangu hajanishirikisha. Machache tu. Tulikuwa tunaongea ongea, lakini hajaniambia mume wangu hebu kaa hapo, nakupa mawazo yangu ninayowaza. Hajanikalisha kikao. Hata mimi sijamkalisha kikao. Kwa nini? Nachotaka kusema ni kwamba ni vigumu kujua awazacho mtu asipokuambia. Kama kwa wanadamu ni vigumu, kwa Mungu ni zaidi. Ashukuriwe Mungu Baba yetu, ameamua kutujulisha vile anavyotuwazia. Asingetujulisha, tungekuwa tunabahatisha, tungekuwa tunaenenda huku tunajua hivi hapa akakasirika amefurahi, hivi hapa na mpango gani sasa, ndio tunasonga mbele tunakwama, hivi hapa ndio mwisho umefika au vipi? Lakini ameamua kusema, akaandika. Hapa alikuwa anaandika waraka, barua, anawaandikia watu ambao wako utumwani Babeli. Anamtumia Yeremia, barua inaandikwa ili itumwe kwa watu ambao katika mapito walio nayo kule Babeli, kwa hali yao, ujumbe waliotarajia usingekuwa huu. Lakini ashukuriwe Mungu, amewaeleza vile anavyowaza. Ni ajabu mno, kwa sababu wao walifikiri wangepokea ujumbe unasema mtakoma, mmezidi, mmenichukiza. Maana walifukuzwa kule kwa ajili ya tabia mbaya. Mmezidi, nitawakomesha na mtafia huko. Lakini baba yetu hayuko hivyo. Hata kama akikuchapa kiboko anakuambia mwanangu, ni kwa mema, nafanya hivi ili nikulete karibu, sio nikupoteze. Wakiwa huko sasa, anatuma ujumbe kwa sura 29 ya Yeremia. Ni barua, sema barua, waraka au barua ya Yeremia kwa Waisraeli. Na leo nataka nihubiri machache kati ya maneno mengi yaliyopo ndani ya hiyo barua. Hii barua imeandikwa wakati ambapo kuna watu walikuwa na tabiri, wanainuka wanasema, mpango wa Mungu mtakaa Babeli miaka miwili tu. Manabii wa uongo wanataka kurahisisha mambo, wanawaambia katika sura ile ya 28 mstari wa 11, mmoja kainuka anaitwa Hanania akasema mtakaa kule miaka miwili, baada ya hapo ufalme wa Babeli utakuwa umebatilishwa, kwa hiyo mtarudi. Kwa zilikuja jumbe mbalimbali za kutaka kuwafariji kinyume na vile Mungu anavyopanga. Mungu akaamua kusema hili jambo lisiongelewe tu kwenye maiki, nataka niweke kwenye maandishi. Likaandikwa vizuri. Na mstari ule wa 10 ndio unatujengea muktadha wa kitu ambacho nataka kuzungumza asubuhi ya leo. Anasema Bwana asema hivi, utaratibu nilio nao, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi, sio chini ya hapo, sio zaidi ya hapo. Miaka 70 itakapotimia nitawajilia. Kinyume na vile mlivyodanganywa kwamba Haya mambo ni ya muda mfupi tu. Mimi nawaletea habari njema katikati ya hali ngumu mnayopitia. Si habari ambavyo ungetamani kusikia. Wanadamu huwa tunatamani. Wakati unapopita kwenye maisha fulani, kuna vitu ambavyo unaweza kukuta unatamani kutoka haraka. Kwa mfano, ukipata jaribu, kilio chako ni kutaka kuona mlango wa kutokea uko wapi. Na ukipatikana unaweza ukachomoka ukauvunja. Maana jaribu ni zito. Lakini Mungu anasema atafanya. Wakati wake ukifika atafanya. Kwa hiyo kikubwa katikati ya wakati huo ukiwa kwenye jaribu, sio kutamani kuchomoka, ni kutamani kujifunza katikati ya hili nitatoka na nini. Maana kutoka ni lazima. Lazima nitavuka, lazima nitapona, ninaumwa nitapona. Nitaponaje? Najua ameshasema Mungu wangu. Amina. Lakini sasa baada ya kuumwa nitakuwa nimeondoka na nini? Isije ikawa tu ni shule isiyo na notes. Kwa hiyo Mungu anataka kuwajengea mtazamo chanya katikati ya hali walio nayo. Wajue mpango alionao juu ya maisha yake yao. Na anasema miaka 70 ikitimia nitawajilia, maana nayajua na wajua ninyi Waisraeli, na kujua wewe hapo ulipo ndio unatakiwa upite kipindi hicho najua ninachokuwazia. Wewe usiangalie unapita wapi, wewe angalia ninakuwazia nini. Mwisho wa siku jambo la msingi ni kujua Mungu alikuwa anataka nini kizaliwe kwenye hayo mambo ambayo yameruhusu yatokee kwenye maisha yako. Sijui kama tunaelewana. Na mara nyingi tunapokimbilia huu mstari maana nayajua, tunasahau ule wa 10, tunautoa kwenye muktadha wake. Kwa hiyo ni kama unamwambia mtu utatoka tu, sawa, lakini kumbuka pia Mungu yule ambaye alikuwa nawe kabla hujaingia kwenye hali hiyo ndiye Mungu aliye nawe sasa ukiwa kwenye hali hiyo, ndiye Mungu yuko nawe wakati wote. Kwa hiyo mpango wa Mungu ndio mpango mkubwa juu ya maisha yetu, ndio hasa jambo la msingi. Kwa hiyo katika maisha yetu tujifunze kuuliza, Baba Mungu wangu, hili nalo limekuja, limekuja na nini? Ujumbe gani unanipa? Nitatoka na nini? Litanijengea kitu gani? Litanifanya niwe nani baada ya hapa? Umetuma mjumbe huyu wa hali nilionayo. Je, unataka nijifunze nini? Na kuomba unipe uaminifu. Nitakapomaliza wakati huu wa hili ambalo nalipitia, nitoke nikiwa na uhakika kwamba kusudi lako limetimia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikujengee mtazamo sahihi kabisa juu ya hali yoyote ya maisha yako unayopitia. Kuna mambo yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Kuna watu mambo mazuri yanatokea yanawaharibu. Mengine mambo mabaya yanawatokea yanawaharibu. Shida iko wapi? Tatizo ni kuangalia chini kwenye mambo hayo badala ya kumwangalia Mungu ambaye anaruhusu kwa ajili ya utaratibu wake. Kwa hiyo sasa anaamua kuwatambulisha, na hivyo ndivyo anavyotujulisha asubuhi ya leo kwamba Mungu huwaza kwa ajili ya wanadamu. Anasema nayajua mawazo. Neno hili mawazo katika lugha ya asili ni linabeba uzito wa maneno haya yafuatayo. Inabeba kusudio. Kwa hiyo anasema najua makusudi nilionayo. Inabeba kusudi, linabeba mpango. Kwa hiyo ndio maana kwenye Biblia zingine utasikia najua mipango, I know the plans I have. Kwa sababu mpango na fikra na mawazo havitengamani, havitengani. Kimsingi niliamua kujitungia tafsiri fulani ambayo sio rasmi, tafsiri isiyo rasmi, kwamba mpango ni mkusanyiko wa fikra zilizowekwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Hiyo ni tafsiri ambayo sio rasmi. Mpango ni mkusanyiko wa fikra zilizowekwa na kupangiliwa kwa ajili ya kuwa tayari kuwekwa kwenye utendaji. Huo ndio mpango. Kwa hiyo huwezi kutenganisha mpango na fikra. Mtu hufikiri yale ambayo yapo kwenye ndani yake, na vitu anavyopanga mtu vinaingia kwanza kwenye mawazo, alafu vinaingia kwenye mpango, kisha vinakuja kwenye utekelezaji. Tuko pamoja eh? Sasa Mungu huyu Baba wa mbinguni, kumbe ana mipango, anafikiri juu yetu. Sasa nataka nikupe mambo machache. Okay, kabla sijaenda huko, neno la pili la msingi hapa anasema mawazo au mipango ya amani. Neno shalom, amani, ndio linabeba uzito pale, ambalo ndani yake kuna amani, kuna furaha, kuna kufanikiwa, kuna kustawi, kuna kutokewa na mema. Yote yamebeba hapo. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anawaza juu ya maisha yetu, haijalishi kinapokuja kimekuja kwa sura gani, as long as Mungu ameruhusu, mwisho wa siku kitafanya kazi ya kukuingiza kwenye furaha. Hata kama furaha hiyo inatokana baada ya kudungwa sindano. Unajua kuna watu wengine, unajua sindano si ni shida sana. Kuna watu wanasema kuliko unidunge sindano, bora unipe vidonge. Kuna wengine wanasema vidonge nafuu. Vyovyote vile, lakini mwisho wa siku unachotafuta ni furaha, lakini njia ni gumu kidogo. Na mara nyingi hatupendi dozi kwa sababu inauma, lakini unawaziwa mema. Daktari akikutana na jipu, kitu cha kwanza hawezi kukuambia ubarikiwe rafiki, akapapasa, oh, itapona tu, itapona, usaa utaisha baba. No, kuna saa wanasema wanashika kisu. Lazima tuchane, lazima tuminye, lazima tutoe huo uchafu. Ukitoka pale, ingawa ulikuwa unalia, ng'ambo ya pili unafurahi, umepona, umekuwa mzima. Lakini hivyo Mungu anavyofanya, nia yake sio kututesa. Nia yake ni kutufikisha mahali ambapo kusudi lake jema litatimia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni kwa mema, ni kwa jema, ni kwa wema. Ni kwa wema, kwa sababu Mungu anajua kwa nini ameruhusu. Bwana asifiwe. Natamani kutie moyo asubuhi ya leo. Mimi sijui unapita kitu gani, lakini hali yoyote inayokushusha moyo, ukiangalia unaona kama umekwisha. Nataka nikuambie, as long as Mungu anaishi, kwa kuwa baba yako aliyekuumba anaishi, hajafa, yuko hai, anakuwazia mema. Tarajia kuona mwisho wa siku kuna jambo jipya jema litatokea. Usipate shida ukaangalia watu wananionaje. Swala sio watu wananionaje. Kabla hawajakuona yupo aliyekuona. Huyo aliyekuumba alikuona tangu tumboni mwa mama yako. Unajua kinachotutesa duniani hapa ni kuangalia watu wananionaje. Kumbuka, kabla hujazaliwa yuko ambaye alizungumza habari zako. Kwa hiyo anakujua. Na hata siku ukiondoka hapa duniani, yeye bado hakuachi, yuko pamoja nawe. Huyo ndio wa kung'ang'ana naye. Mwaka 2021, sema nitatembea kwenye mpango wa baba yangu wa mbinguni, na mpango wake ni mwema. Nataka nikupe sifa chache za mipango ya Mungu juu ya maisha yetu. Kwanza ujue hivyo kwamba anakuwaza wewe. Anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Alafu akamega kidogo. Akasema ni ya amani wala si ya mabaya. Na kufanyia na ruhusu upite huko kwa kusudi maalum. Najua. Kwa hiyo jambo la kwanza, sifa ya kwanza, mipango ya Mungu ni mipango mema kwa ajili yako. Hilo neno ninyi kwa Kiswahili, Kiingereza chake. Okay, hata Kiswahili chake. Mtu akisema ninyi, maana yake nini? Maana yake kuna wewe na wewe mwingine na wewe watatu, kwa pamoja mnahusika wote. Kwa hiyo ni yeyote anayedaka hilo neno kwamba Mungu akisema ninyi anamaanisha watu wake. Na tangu tumeokoka, tangu tumekiri tukasema Yesu nakupa maisha yangu, kuanzia pale uliingia kwenye kitabu cha Mungu, sio tu cha uzima wa milele kwenda kule mbinguni, umeingia kwenye kitabu ambacho unafikiriwa na mbingu. Yaani kinachunguliwa mara kwa mara kujua mambo ya maisha yako kuanzia hapa duniani yameendaje. Mungu amekuandika kwenye kitabu kinaitwa cha uzima. Na huo uzima unaanzia hapa. Amina. Wokovu sio tu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Ingekuwa tuendege mbinguni tu, siku tulipotubu pale pale kifo, nenda mbinguni.
Au Yesu angerudi pale pale. Lakini wokovu ni moja, kwanza kutembea na Mungu hapa duniani kabla tujaenda zetu kule. Kutimiza shauri la Bwana, kuonyesha wema wa Mungu. Mungu anatafuta mazingira ya kujitambulisha duniani. Na mtu mmoja akimpata huyo ambaye yuko tayari kupokea mpango wake, Mungu atajitambulisha kupitia yule mtu. Anafanya kazi pamoja na watu wampendao. Mipango hiyo ni kwa ajili yako, sio mwingine. Lakini ni mema, si ya mabaya. Kumbe Mungu ananifikiria. Oh, hebu jiambie nafsi yako, Mungu ananifikiria. Mungu ananiwaza. Na unajua anayekuwaza, anayekujali, anakupenda. Mungu kumbe kuna siku ananimisi. Unaelewa hiyo picha? Mungu anakuwaza. Mungu anafikiria habari zako. Maana anasema najua mawazo yangu juu yako ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Okay, hapa nilipo Mungu ananiwaza na wewe anakuwaza. Hiyo si inatosha kufurahi tu? Inatosha kufurahi. Unaelewa lakini ninachozungumza? Mungu anakuwaza wewe. Anayekuwaza ni muumba wa mbingu na nchi. Anayekuwaza ni ambaye anaamuru vitu vitokee mahali ambapo hakuna kitu. Ni Mungu ambaye nguvu zake hazina mipaka. Anakuwaza. Anakuwaza. Na nimejuaje? Maandiko yanasema hivyo. Katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa hiyo Mungu anajishughulisha. Kujua tu hivyo kunakupa amani isiyo na kifani. Kama Mungu anajishughulisha kwa ajili yangu, kuna wakati unafika pamoja na juhudi zangu nijenge tabia ya kumwachia na Mungu afanye, nione udhihirisho wa kile ambacho anataka kitokee kwenye maisha yangu. Mungu anatuwaza. Anawaza hata mambo yetu madogo madogo. Mungu anawaza umekula nini. Mungu anawaza, Biblia inasema hata idadi ya nywele za vichwa vyenu. Yaani kuonyesha jinsi anavyokujali. Hata wewe hujawahi kupiga hesabu ukashika nywele ukamwambia, hebu mke wangu au rafiki yangu nihesabie angalau nywele kadhaa. Kwa sababu hujali. Hujali kujua idadi ya nywele za vichwa vyako, za kichwa chako. Lakini Mungu anasema hata hesabu ya nywele za vichwa vyako anajua. Kwa hiyo kuna unywele ukichomoka anajua, he cares for that. Na kinachosababisha hiyo, na hiyo ni lugha tu ya kukuambia na kujali kwa kiwango cha juu sana, kiasi kwamba hata mambo ambayo wewe unayachukulia kirahisi, mimi sichukulii kirahisi. Sichukulii kirahisi mapito unayopitia. Sichukulii kirahisi kwamba mambo yanakutokea kwenye maisha yako bila mimi kuhusika. Anakupenda. Anasema ametuandika kwenye vitanga vya mikono yake. Sisi ni mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo kuna mtu akitaka kukugusa, Mungu anafunga jicho. Anakulinda. Haruhusu upate madhara. Amina. He cares for you. He cares for me. And therefore he think about me. Ananifikiri. Unayempenda ndio unayemisi, si ndio? Unayempenda ndio unayemkumbuka. Unakaa tu siku unataka kuandika message. Nimekukumbuka mtumishi wa Bwana. Ubarikiwe. Kwa sababu unamjali. Sasa Mungu wetu ni zaidi. Mipango alionayo ni mipango mizuri juu ya maisha yetu. Kwa hiyo uwe na hakika kwamba mambo yote ya maisha yako, haijalishi yana sura gani, lakini jifunza kujikabidhi. Kutembea kwenye mpango wa Mungu ni kujikabidhi mipango ya maisha yako. Mungu aanze kupata nafasi ya kuingia kwenye hata mambo madogo madogo. Ngoja nikupe mfano mrahisi. Siku moja kwenye familia yetu hivi karibuni tukasikia kuomba, mzigo tu wa kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Siku lile andiko mnajua, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tukasema Mungu, hili jambo ni zito. Kwa hiyo tunatamani kuona maisha haya tulio nayo hapa duniani yaendane sawasawa na vile Mungu anavyoona kule. Yale ambayo Mungu anataka yafanyike kwetu Yaonekane. Tukaanza kuomba tu ile ya jumla jumla. Mapenzi yako ndio kila kitu. Mapenzi yako yakitimia kwetu ndio kila kitu. Kwa tuko kwenye hiyo ibada ya maombi, ghafla mke wangu akasikia sauti inatoka, inamwelekeza, sauti ya maelekezo. Kumbe wakati tunaomba mapenzi ya Mungu bila kuainisha ni kitu gani tunataka Mungu aonekane, tunatamani tu Mungu afanye vile anavyopenda. Kuna kitu Mungu amekiona, nataka niwaonyeshe kwamba najali. Sema najali. Akamwelekeza akamwambia, wewe kuna vitu kwenye ofisi yake vinavyohusika kwa ajili ya yeye kupandishwa daraja. Akasema tu, sauti inamwambia kutoka, kusanya zile pepa ulizoandika, peleka mahali zinapohusika. Tuko kwenye maombi. Asubuhi anaamka akasema, nimesikia hiyo, nafanya hivyo, nitafuatilia. Mwanzoni alikuwa hana huo mzigo, lakini amesikia. Kwa hiyo maana yake Mungu anahusika na masuala yote, hata yale madogo ya kazini kwake. Mungu muumba mbingu na nchi, kuna mambo ya maisha yako yanakuhusu, yanamhusu. Yanamhusu. Na hasa ukimkabidhi ukampa nafasi, yanamhusu. Amefanya hivyo, akapanda daraja. Okay. Kama asingetii ule mwongozo wa Mungu, nini kingetokea? Angesema basi bwana. Angeendelea kunungunika. Na mambo mengi yanatupita kwa sababu tunakosa kufuata mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Na Mungu atusaidie mwaka huu. Bwana atusaidie kwamba tutajua wakati sahihi wa kufanya nini. Mungu atusaidie. Mipango mizuri ya amani kwa ajili yetu. Na Mungu anatujali. Kwa hiyo waza mipango ya Mungu. Wakati mwingine mambo mabaya yanakutokea, unawaza, unasema, unaangalia mambo yale. Acha kutazama mapito yako, anza kutazama Mungu anasemaje. Anza kutazama mpango mkubwa wa Mungu. Usiteseke na mipango, vitu vidogo vidogo vinavyokusumbua kwenye njia yako. Mbele yako kuna mema Mungu ameyaweka. Bwana asifiwe. Anza kuwaza mipango ya Mungu. Anza kunena mipango ya Mungu. Anza kuyaombea mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Anza kuomba Mungu kwamba usipitwe na mpango wake. Anza kunena mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Usiamke asubuhi unasema mimi ni wakufa tu. Mimi ni ugonjwa huu daktari amesema ni wa kuniua. Sema hivi, ugonjwa huu umekuja ili jina la Bwana litukuzwe. Ili Bwana ajitambulishe kwamba yeye ni Jehova Rafa. Anza kunena mipango ya Mungu. Tembea vile Mungu anavyotaka, sio vile mazingira yanakupeleka. Kwa njia hiyo ndio utabadilisha mazingira yako. Haleluya. Jambo la pili, mipango ya Mungu. Nimesema ni mipango mema kwa ajili yako. Mungu hawazi kuhusu wanyama, mifugo, mashine, masimu, mateknolojia, mani. Hayo yote atayawaza pale anapohusiana na sisi. Lakini target ya Mungu ni mwanadamu. Moyo wake uko kwako wewe. Kuna watu wanasemaga, mimi humu kanisani hakuna mtu ananijali. Mwaka mzima hata sijasalimiwa. Mchungaji hajapita kunishika mkono. Unalalamika, unasema basi bwana, hakuna hata mpendwa amekuja kunitembelea. Unafikiri watu wanakuwazia vibaya. Kumbe basi tu imetokea kwa sababu ya ubinadamu, tuna limitations. Lakini Mungu baba yako ukijua anakuwazia mema, utakaa kwa amani, utasema kila siku mbona natembelewa na Yesu. Kila siku nakula pamoja na Yesu. Kila siku mfalme wa wafalme yuko pamoja nami. Mungu ni wa ajabu mno. Ile tu kujua kwamba Yesu yuko upande wako inatosha kuishi kwa amani hapa duniani. Hakuna sababu ya pressure. Hakuna sababu yoyote ya kuteseka, ya kukosa usingizi. Lala kwa amani ukishamkabidhi Mungu maisha yako. Mtumaini Bwana, yeye ni mwaminifu. Jambo la pili, sifa ya mpango wa Mungu ni mipango mikubwa. Sema mikubwa. Kama ambavyo Mungu ni mkuu, mipango yake ni mikubwa. Nikatoa mfano asubuhi. Mpango wa rais wa Jamhuri ya Muungano ni tofauti na mpango wa balozi wa nyumba kumi kumi. Kabisa. Kwa sababu kiwango au ukubwa wa mpango unategemea uwezo wa mtu anayefanya ule mpango. Amina, tuko pamoja. Kwa hiyo uwezo ndio unatengeneza aina ya mpango utakaaje.
Mungu sasa aliye mkuu, muumba mbingu na nchi, anaposema najua mipango nilionayo, maana yake hivi, sio mipango ya kitoto. Sema sio ya kitoto, ni mipango mikubwa. Kwa hiyo usisite, Mungu akikuelekeza jambo kubwa ambalo linaenda nje ya ufahamu wako, kwa sababu si kwa nguvu zako. Ukubwa wa mipango hiyo unazidi uwezo wako kutekeleza, na nguvu hazitoki kwako, zinatoka kwake mwenye mpango. Kwa sababu mipango ya Mungu pia inaambatana na uwezo na nguvu ya kutekeleza hayo. Kwa hiyo mipango hiyo ni mikubwa, sio midogo, ni mikubwa sana. Na anasema katika maandiko, hebu tusome maandiko nikuonyeshe kwamba Isaya 55:8-9, maana mawazo yangu, tulishakubaliana mawazo na mipango vinaenda pamoja. Na ukisoma mistari ya juu unaona kabisa anazungumza suala la Mungu anavyotuwazia sisi kuhusu mambo ya maisha yetu. Maana anasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Asema nani? Bwana. Sio mchungaji anayehubiri, Bwana. Aliyesema ni muumba mbingu na nchi. Anasema hivi, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko yenu. Hii maana yake ni nini? Mipango ya Mungu iko juu sana kuliko mipango yetu. Mipango ya Mungu, Mungu anatufunulia sehemu ya vile ambavyo anataka tujue kwa wakati fulani, lakini anatuwazia mambo makubwa kuliko vile tunavyoweza kuweka kwenye ufahamu zetu, kwa sababu yeye ni mkuu. Na anasema kama mbingu zilivyo juu sana, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu sana, na mipango yangu yako juu sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pale mipango yako juu ya maisha yako, tulisema Mungu anatuwaza sisi, si ndio? Na anatupangia mambo, si ndio? Kwa hiyo pale mipango yetu inapokwama, kwa sababu sisi ni wadogo na mipango yetu ni midogo ukilinganisha na ule wa Mungu, pale tunapoishia tukumbuke ya kwamba Mungu ndipo anapoanzia. Unapoishia sio kwamba na Mungu kaishia hapo. Kumbuka yuko Mungu ambaye mipango yake ni mikubwa. Nataka nikupe mfano kwenye maandiko ambao utakusaidia. Tunakumbuka habari za mtoto Musa. Musa katika sura ya pili ya Kutoka, alipozaliwa maisha yake yalianza, alizaliwa wakati ambao tayari kuna mateso yalielekezwa kwa watoto wa kiume wa Kiebrania katika Misri, na Farao aliamua kuwaangamiza wote. Biblia inasema yule mama Mlawi, mke wa yule Mlawi, Mama Moses, hebu tuseme Mama Musa. Mama Musa kama mimi na wewe, na yeye kibinadamu alijitahidi kuhakikisha mtoto wake anabaki salama, lakini mipango yake ilikwama. Ngoja nikuonyeshe. Nasoma tu mistari michache ili kukusaidia. Sura ya pili ya Kutoka 1 mpaka 10 utaelewa kwa wakati wako. Lakini mstari ule wa 3, mstari ule wa pili kwanza. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Mpango wa kwanza, ameshajua kwamba mwanangu anatafutwa kuangamizwa, ni miongoni mwa watoto wa Kiebrania watakaoangamizwa, wanaotafutwa, the most wanted. Kwa hiyo kibinadamu, mpango mdogo wa kwanza aliofanya, alifanyaje? Akamficha. Akamficha, akasema mwanangu nakulinda ili usije ukauawa na Farao, na kuficha. Alafu siku zikaenda, mpango wa mama Musa ukashindikana. Anasema alipoona kuwa hawezi kumficha tena, maanake siri za maficho hayo imegundulika. Akagundua sasa hawezi kumficha tena, maanake ameshaanza kuonekana. Kwa hiyo mwanangu yuko hatarini. Biblia inasema akafanya mpango wa pili. Alipoona ule wa kwanza umeshindikana, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Mpango wa pili wa mwanadamu, anajitahidi kufanya nini? Kumtunza mtoto, mtumishi wa Bwana asiuawe. Lakini hakujua Kumbe Mungu kabla hajamuumba huyu mtoto tumboni mwake alikuwa na mpango naye. Ndivyo anavyosema, kabla sijakuumbwa katika tumbo nalikujua, nimekuweka kwa kusudi maalum. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mama anajitahidi, lakini Mungu anajua tu pale atakapoishia nitamtengenezea njia ambazo atashangaa yeye mwenyewe. Unafurahia hii habari? Sasa mama ameshindwa mara ya pili. Biblia inasema alipomweka dada yake Musa, Miriam, naye akaweka na mpango wake, akasema mstari wa 4, umbu lake akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Akaona mdogo wangu nione kitakachompata pale alipowekwa na mama yangu. Huu ni mpango wa Miriam. Anataka tu kushuhudia. Pengine alitamani kuona anavyochukuliwa aende kuuawa. Ubinadamu ni mwingi hapo, mawazo ni mengi. Unaweza kufikiri yule mama hakuweza kulala ule usiku. Anasema dada akamwangalia, anamwangalia kwa mbali asionekane. Maana yake ni kwamba wameshafika mwisho. Mama pamoja na dada Musa wote wameshindwa, wamemweka mtoto mbali na kumwangalia tu nini kitatokea. Hapo ni pale mwanadamu anaponyosha mikono kwamba mimi juhudi zangu zote hapa ndipo zilipofika. Hapo ndipo mahali pa kumwambia Mungu, sasa niko tayari kuona nini ambacho utaenda kufanya kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo mambo yananoga sasa. Sema mambo yananoga. Wakati huo huo Biblia inasema huyu binti akashuka aoge mtoni. Sijui kilichomfukuza huko chumbani kwake akaja kuoga mtoni. Lakini Mungu anajua. Wakati anasema binti Farao. Mstari wa ngapi huo hapo? Mstari ule wa 5. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi kwenda kwake kwenda kukileta. Kwanza, kitu cha kwanza, wewe umeona kisafina katika majani, nini kinakutuma ukichukue? Mpango wa Mungu umeanza kufanya kazi. Mungu sasa analeta mkono wenye nguvu, wenye uwezo wa kumlinda Musa. Mkono wa mama yake Musa ulifika mahali hawezi tena, kwa sababu serikali iko juu yake. Mungu akamtoa mtu ikulu moja kwa moja, sio ikulu, binti wa mfalme. Akashuka, akafika pale, anaangalia ile safina. Yeye anaona, akaona katoto, lakini ndani yake ni mtoto, ila amebeba kusudi la Mungu. Kuna mpango mkubwa wa Mungu uko ndani yake. Na mtu aliyebeba mpango wa Mungu huwezi kumdhuru, kwa sababu Mungu analinda ule mpango kuliko mtu. Mungu anajali ule mpango utimie kuliko mtu. Kwa hiyo huwezi kufanya madhara. Ndio maana Yusufu alipotupwa akaibukia ikulu Misri. Huwezi ukafia kwenye shimo wakati umebeba kusudi la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo yule binti amemwangalia yule mtoto kwa akili zangu za kibinadamu, kwa kuwa anajua mipango mibaya alionayo baba yake kwa habari ya watoto wa Kiebrania, angesema, baba, leo nataka nikuonyeshe ushirikiano. Wewe sasa ujue kwamba na mimi niko miongoni mwa askari uliowatuma wakateke watoto. Nimekuletea katoto ka Kiebrania, haka hapa kachinje. Lakini huwezi kufanya hivyo kwa sababu ndani ya Musa kulikuwa na mambo makubwa ambayo Mungu ameshayaweka. Anasema alipomwona yule mtoto, jambo la kwanza akamhurumia. Akakiona kisafina, akamtuma, akakifungu, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Kwa hiyo analia, analia, maana yake unaweza kuelewa baridi ya mtoni, unaweza kuelewa mazingira ya kutupwa, unawekwa mbali na mama yako. Analia helpless, haoni msaada, lakini ndani yake kuna mpango wa Mungu. Inawezekana kuna mambo yanakuliza kwenye maisha yako, ukitazama unalia. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, anza kutembea na mpango wa Mungu. Mwangalie Mungu ambaye amekuweka unaishi, alafu hakikisha hilo kusudi la Bwana linatimia juu ya maisha yako, kwa sababu kinachotakiwa ni Mungu atimize lile.
Na nitakwambia tunavyoendelea, mpango wa Mungu hauzuiliwi, hauuawi, hauchinjwi, utabaki. Ukitumbukiza kwenye maji unaelea, ukimsukuma unamsindikiza afike mahali ambapo Bwana amekusudia. Ukimfukuza huyo la mtu mwenye kusudi la Bwana, unajikuta unamsindikiza. Wewe ndio umekuwa escort afike salama. Alafu ukifika pale unamwambia mwisho wako hapa, mwache mwanangu aone kusudi la Bwana. Sijui kama hivi vitu vinakuingia. Tuanze kutembea na mtazamo huu wa kwamba kuna mpango mkuu juu ya maisha yangu. Akamwonea huruma. Hiyo sio huruma ya kibinadamu, sio huruma ya binti wa Kimisri, sio huruma hiyo ya binti wa Kimisri, ni huruma ya Mungu mwenyewe. Akasema tena, akamtambua, akasema huyu ni mmoja wa watoto wa Waebrania. Huyu, ila huyu sio mtoto wa kawaida. Huyu ana Mungu ndani yake. Huyu amebeba kusudi la Bwana. Binti akamwambia sasa, akamwambia mchukue mtoto huyu. Sasa okay, kuna kitu kikubwa hapa kimetokea. Wakati yule aliyeshindwa, kumbuka Miriam alikwama akanyosha mikono. Akasema acha tu nione kitakachompata mdogo wangu. Sasa alipoona Mungu ameanza kuingilia kati, kuna kibali kikuu kimekuja, naye akasema akajitokeza. Hebu sema kujitokeza. Ukiona Mungu ameanza kufanya mambo, jitokeze. Usikae umejificha alafu unafikiri Mungu atafanya peke yake. Mungu afanyagi peke yake, anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Binti akajitokeza akasema, naona kama kuna dalili nzuri. Mbona binti Farao badala ya kukunja uso anatabasamu? Najitokeza nione. Nilikuwa natamani kuona kitakachompata, nimekiona. Hatimaye nimeona jema linamtokea. Ilikuwa imedhaniwa mabaya yatampata, lakini hatimaye nashuhudia tabasamu la binti Farao kwa mdogo wangu Musa. Akasogelea pale akamwambia, unaonaje nikuitie mama mmoja wa Kiebrania amnyonyeshe huyu mtoto? Amejitokeza. Onyesha ushirikiano na Mungu. Watu wengi wanakosa ushirikiano na Mungu. Mungu ameshaanza kufanya vitu, unakaa nyuma na wewe, hata kukiri tu unaona aibu. Hata kushuhudia mbele za watu unaona aibu. Nani amekudanganya? Taja mambo makuu Mungu anayokutendea, sio kujivuna. Anza kuyanena kwa ujasiri, sio majivuno, ni ushuhuda. Kama wakuelewi sema nilikuwa nashuhudia, sina nia ya kujivuna. Kwa hiyo onyesha ushirikiano. Mungu ameanza kutokeza, umeona dalili za uponyaji, nyanyuka kwenye kitanda, usikae pale ukasema mpaka Mungu atume malaika wanibebe. Usisubiri malaika wakubebe. Nyanyuka wewe, sema ha, ninaona jambo limeanza kutokea. Mnakumbuka Elia alipoona wingu linatokea kama mkono wa mtu pande za bahari, akatangaza habari hii, wewe Ahabu, mvua inanyesha, kimbia, kwa sababu Mungu ameanza kufanya kitu na mimi naonyesha ushirikiano, tuko pamoja na Mungu, na Mungu hata kuangusha ukianza kufanya ushirika naye. Mungu hawezi kukuangusha. Ukianza kujitokeza unaanza kusema yes, naona Mungu anafanya kitu, naona Mungu ananiponya, naona Mungu ananitendea mema, naona mwaka huu maisha yangu hayatabaki kawaida, naona jambo jema latokea. Naonyesha ushirikiano na Mungu wangu. Miriam akatokea. Miriam akasema iko hapa, na kupatia utaratibu mzuri wa kumlea huyu mtoto. Wewe fikiria kama Miriam angeendelea kukaa mbali. Tunapata matatizo mengi kwenye maisha kwa sababu tunakaa mbali na eneo la tukio pale Mungu anapofanya jambo. Bwana atusaidie. Ujitokeze. Mungu ameanza kufanya, unganika na Mungu, onyesha na wewe umeelewa, jambo litatokea. Miriam angeendelea kukaa mbali, yule mtoto pengine angepewa mwanamke wa Kimisri. Na unajua nini kingetokea? Angelelewa bila kujulishwa yeye ni nani. Na Musa, kusudi la Bwana juu ya maisha yake lingepata matatizo kwa sababu ametelekezwa mikononi mwa watu wabaya. Lakini Miriam akasema, nakupatia mtu atakayemlea. Akili yake inajua sasa hapa naenda kumfuata mama mwenyewe. Kwa hiyo Musa anaambiwa hamna lililoharibika, lile ziwa uliloliacha linakuja lenyewe sasa kwa amani, na likija sasa unanyonyeshwa huku mama anakula mshahara wa binti Farao. Sijui kama unaelewa hicho kitu.
Mama yako atakunyonyesha, lakini wakati huo anakula posho moja kwa moja kutoka ikulu. Ndicho kilichotokea hapa. Ndio uelewe sasa, unapotembea na mpango wa Mungu, kuna mambo ambayo yatafanyika kwenye maisha yako, mwenyewe utashangaa. Unashangaa kuna financing inatokea ambayo hujui imetoka wapi, lakini ujue tu ni Bwana ameamuru, kwa sababu mahali pa kusudi ndipo Mungu anarundika na rasilimali za kutekeleza humo. Mahali pa kusudi ndio mahali Mungu anawekeza nguvu zake. Na kwa hiyo ukipatikana kwenye kusudi, ujue uwekezaji wa kimungu unakuhusu. Yule mama akaishia kula bata kwa kumnyonyesha mwanae. Hilo ni jambo la ajabu. Nini kinafanyika? Wakati yule mama anapambana kumlinda yule mtoto, Mungu alimwambia we pambana, lakini mimi nataka kuona utayari wako. Mwisho wa siku nakufikisha mahali ambapo huyo mtoto wako unayepambana kumlinda, huyu mtoto sio mali yako, ni mali ya Mungu. Siku moja mtoto aliumwa nyumbani. Mtoto aliumwa akawa kwenye hali mbaya. Kama mama, mke wangu. Sasa kama mama, si unajua tena, kama mama Musa na yeye akaanza kupambana. Akiwa katika kupambana, anaenda paka analala chumba cha watoto kuhakikisha kwamba nini kinamtokea yule mtoto. Homa imepanda, anapambana, anasikia sauti inamwambia, huyu mtoto si wa kwako. Huyu mtoto mimi ndio nimemleta. Ni kweli umemzaa, lakini nina mpango naye. Kwa hiyo ukitaka mambo yamwendee vizuri, hebu jaribu kuniachia, na uking'ang'ana kama mwanadamu utapata matatizo na utampelekea apate matatizo. Kwa hiyo mama akajifunza akasema, okay baba, nimekukabidhi nisiogope, maana ile hofu ya kuona nini kitamtokea ikaanza kupotea, na kutoka pale mtoto akapokea uponyaji. Mungu alikuwa anataka nini? Anataka kuonyesha kwamba vitu ambavyo wewe unang'ang'ana navyo kwenye maisha yako, Mungu ana mpango navyo. Jaribu kumleta Mungu kwenye ushirika huo, utamwona Bwana akitenda mambo makuu. Anataka ajitwalie utukufu kupitia maisha yetu na si vinginevyo. Kwa yule mama akaenda kumnyonyesha yule mtoto, akamwita mlezi katika wanawake wale. Biblia inasema yule binti Farao akasema nenda kalete. Akamwita mama yake mtoto, binti Farao, mstari wa 9, akamwambia mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa nini? Mshahara wako. Mshahara wako, kwa sababu hapa nimetumwa. Yule binti hakujua tu nimetumwa na mbingu kukuambia kwamba huyu ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo Mungu ameamua yeyote anayehusika naye, including you, mama yake, unastahili provision. Nitakupa mshahara wako. Akampa mshahara wake, akamnyonyesha yule mtoto. Na huo ndio wakati wanatheolojia wanaamini kwamba muda mama Moses alipanda mambo ya Mungu ndani ya Musa. Ndio maana alipofika miaka 40, Musa pamoja na kwamba alikuwa kwenye familia ya kifarao akijulikana ni mtoto wa binti Farao, amesoma shule za Misri, anajua elimu ya kule na kila kitu, lakini alipofika miaka 40, Biblia inasema akaanza kutoka kwa imani tena, anaanza kutafuta ndugu zake. Amejuaje? Alipandiwa msingi wa mema utotoni, na muda ule mama analipwa mshahara ndio muda alipanda vitu vya Mungu ndani ya maisha yake. Kusudi la Bwana ni kubwa. Kuna mambo unahangaika nayo kwenye maisha yako. Jifunza mwaka huu kumwambia Baba, ninakupa nafasi, tawala wewe. Mimi nitafanya kama mwanadamu, nitaonyesha ushirikiano, lakini kwa kweli na kutanguliza wewe, uwe mbele yangu, utangulie, utende wewe kwa utukufu wa jina lako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui ratiba tangu imebadilika, nimepoteza. Tunamaliza saa ngapi? Maana siku zingine nikasikia zile ujumbe ule, jamani hatuna haraka, nikajua hatuna haraka kweli. Okay. Sasa muda umeisha. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu. Tutaenda kumwomba Mungu. Tuna haraka gani leo? Tuna haraka ya kuanza kudaka na tukae kwenye frequency za mbingu, tuanze kutembea na kusudi la Bwana. Kwa hiyo simama kwa miguu yako. Tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba.
Tutaenda kumwomba Mungu. Nilikuwa na mengi ya kusema hili somo, lakini acha hii inatosha. Inatosha kujua baba yako ana mipango mikubwa mizuri mema kwa ajili yako. Na kwa hiyo kwako wewe tarajia mambo makubwa, tarajia mambo mema, tarajia Mungu atahusika na wewe. Haijalishi unapita kwenye mambo gani, haijalishi una mateso gani kwenye maisha yako. Wewe anza tu kukiri kwamba niko na, hebu anza kusema, hebu sema hivi, nayajua mawazo anayoniwazia Mungu. Nayajua mawazo anayoniwazia Mungu. Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Ni mawazo mema, ni mawazo ya utukufu, ni mipango mikubwa. Ni tofauti na watu wanavyoniwazia. Ni mipango ya ushindi, ni mipango ya kunifanikisha, ni mipango ya kufanikiwa. Na ninaamini mwaka huu sitakwama, pamoja na Bwana nitatokea ng'ambo ya pili, nitauona uzuri wa Bwana kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ewe adui uliyenidanganya ukanionyesha njama zako, leo nakutangazia maisha yangu hayaongozwi na njama zako. Maisha yangu yanaongozwa na mpango mkuu wa Mungu. Na kwa hiyo natembea nikiwa jasiri, kifua mbele, nitashinda pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Omba. Sante Jehova kwa uaminifu wako asubuhi ya leo, katika jina lipitalo majina yote. Na kushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya, wewe ni Mungu unayetenda. Mambo unayotenda ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ushindi, ni mambo ya baraka, ni mambo ya uzuri. Bwana, ninaamini ya kwamba hutaniacha katika jina la Yesu. Na yeyote ambaye amesikia hili neno asubuhi ya leo ataanza kutembea katika mpango mkuu wa Mungu, aone uzuri wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana, sante Jehova, sante Jehova. Hebu kama ishara ya imani, inua mikono yako kama namna ya kuonyesha mipango ya mwaka huu yote unaikabidhi kwenye mpango mkuu wa Mungu. Mwambie Bwana, mipango yangu ya mwaka huu yote ninakukabidhi, yote ninakukabidhi. Naomba utawale, utawale kwenye ile project, utawale wewe, usimame wewe, na wewe ukiwa pamoja nami itakuwa baraka, itakuwa amani katika jina la Yesu. Mwaka huu ni wa kubarikiwa, mwaka huu ni wa kuona neema ya Bwana katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Sitakwama, sitakwama, sitakatishwa maisha yangu na mpango wa adui. Najua Baba yangu unaniwazia mema, kwa hiyo nitasimama kwenye nafasi yangu katika jina la Yesu aliye hai. Oh, rashakaba rikandarabashe, hutakwama. Bwana yuko upande wako, atakutetea. Onyesha ushirikiano, anza kukaa uweponi mwa Bwana, karibu na Mungu wako, ng'ang'ana uweponi mwake, simama kwenye nafasi yako. Haleluya! Yesu yupo, hata kuacha, ana mipango mizuri juu ya maisha yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sante Bwana, sante Jehova, sante Bwana, sante Jehova, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Jehova, tunakuhimidi Bwana.
Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Unaweza ukaketi.